Socks nyorosha socks. Kwa mbali kama umia mguu.
E bwana, nadhani nishazungumza na washiriki wengi sana, lakini raundi hii hapa nazungumza na mshiriki ambaye yupo kwenye kategori ya waandaaji wa matamasha na show hapa wilayani Sengerema, si ndio? Na niko na Mr. Kauzu, si ndio? E bwana, mambo ni aje mzee?
Bwana poa poa.
Mzuka imekaaje,
Mzuka mwingi mzee baba. Hapa imekaa fresh na imekaa poa sana.
au sio? Hebu niambie mwanangu, wewe ni kipi ambacho kinakuaminisha kwamba hiyo siku bana tuzo lazima iende kwenye upande wa Wasafi tu?
Cha kwanza ukiwa mshiriki lazima uhakikishe kwamba lazima ushinde. Sababu unapokuwa kategory yote lazima ujue kwamba lazima kwamba umewekwa kwenye category kusudi upambane ili ushinde. Kwa hiyo lazima nishinde.
Ndio.
Imani yangu lazima nishinde. Yeah.
Hebu tukumbushane kidogo, show ya Wasafi huwa inafanyika mara ngapi kwa mwaka?
Ya Wasafi inafanyika mara moja kwa mwaka, lakini katikati ya show za Wasafi tofauti na Wasafi Classic, Wasafi Party, pia kuna show nyingi ambazo zinafanyika kama mfano White Party na vitu vingine vinafanyika. Kwa hiyo kwenye mwaka ndio tunafanya show tatu, show nne.
Au sio?
Lakini kwa mwaka huu tumefanya show moja kwa sababu tulikuwa bado tunataka tufanye kwa ukubwa zaidi. Maana unapofanya kwa ukubwa zaidi, hauwezi ukatoka pakubwa afu ukarudi padogo.
Au sio?
Ndio maana tufanye pakubwa afu tuangalie tunafanyaje mwakani tena. Yeah.
Hebu waambie watu ambao unashindana nao, jigambe, waambie kwamba ni kitu gani, yaani waaminishe kwamba hiyo siku tuzo bana inaingia tu kwenye upande wa Wasafi na hamna mtu mwingine ambaye ataichukua. Hebu waambie.
Cha kwanza kwa ukijua kwamba mimi ndio role model wao. Ukijua mimi role model wao, kwa hiyo unashindana role model wao.
Mwanzilishi.
Yeah, kwa sababu kila kitu wanakopi, kuanzia idea kila kitu. Na mpaka ushauri pia wanapata.
Ndio.
Kwa hiyo sijajua kama wanataka kushindana nini. Sababu mimi ndio role model wao.
Au sio?
Yeah.
Na unaweza kutuambia kwamba kwa upande wako wewe watu ambao watakupigia sana kula ni upande wa watoto wa kike au watoto wa kiume?
Mimi napigiwa kura na mtu yote, awe mzee, kijana, sababu ni watu ambao wanipiga kura, sababu ni watu ambao wanaposikia kwamba nashiriki na waga wanaona nafanya vitu vizuri, wanapiga kura, watu wa kike, wa kiume, wazee, hivyo.
Unahisi mpaka sasa hivi mwanangu umefikisha kama kula ngapi? Unaweza kutujia tu siri mwanangu, ukatuambia wana.
Unajua mpaka kura anazijua mwandaaji, sababu ndio zinafika kwake. Mimi siwezi nikajua mimi nakula ngapi mpaka sasa hivi.
Ndio.
Maana sio lazima akipiga lazima akwambia nimepiga kura.
Labda mwandaji mwenyewe hajakuibia hata siri mwanangu. Oh mwanangu, nyinyi mmechukua tuzo mzee.
Hapana. Sasa sio waandaaji sababu. Sababu unajua kuigiza. Wewe mwandaaji atayenjwa na siri yake.
Au sio?
Yeah.
Unaweza kutuambia mwanangu, tukihitaji kupigia kula wewe tufanye nini? Tupitie kwenye hatua gani ili tuweze kukupa ushindi?
Au ukitaka kupiga kura kwanza kwangu na unaandika EUT namba 17.
Ndio.
Yeah, hivyo. Kwa nini unatuma kwa message ya kawaida au kwa WhatsApp?
Message ya kawaida ya WhatsApp.
WhatsApp kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Kwa namba ambazo zinapita hapo chini na unaandika EUT. Afu unaandika namba 17 kwa namba inayopita chini na forward message yako.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana, nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya waandaaji wa show hapa wilayani, ni kwenye kile kitengo cha waandaaji chipukizi, si ndio kama posta zinavyosema, na huyu ni Mr. Kauzu na yeye anatetea kundi zima la Wasafi, au sio? Eh bwana, nakubali sana. Hebu tupe neno la mwisho mzee.
Na la mwisho kwanza kila anaoshiriki kwanza akapewa heshima. Unajua unapoitwa sehemu ukashiriki umepewa heshima. Unajua kuna watu mpaka leo naona kuna ukiangalia sekta ya wadada wengi wamejificha. Lakini swala la ushiriki ukionekana wewe ni bora kwa mwaka, sio kwamba eti ni bora kuzidi yote, ni bora kwa mwaka, ujue kwamba ni kitu kikubwa. Kwa hiyo unapopewa kategoria ya kushiriki, ujue mtu akuona kwamba unafaa. Kwa hiyo usiwe nyuma. Tusapotiane. Kesho kwa sababu lazima tusapotiane ili kitu lazima kiende. Kwa hiyo kwamba wewe shiriki lazima ushiriki. Sio lazima tuache kushiriki, shiriki kwa sababu umeonekana kwamba unafaa.
Au sio?
Unajua hata kina Diamond pia waga anapigwa tu simu kwa yaani wapigwi simu. Yeye tu anaangalia anaambia bwana kwa Instagram ya category fulani, bwana umechagua category fulani. Anafurahi, anaanza kusupport kwamba bwana category fulani wewe ni support. Kwa sababu unakuta mwandaji labda ana plani kubwa mwakani tofauti na mwaka huu. Alafu wewe umekosa fursa kama hii. Fursa kama hii inakuonyesha watu wengi wanajua kumbe yule role model kitu fulani anafanya kitu fulani, go tumsupport.
Yaani watu wanatambua uwepo wako.
Yeah. Ya kifano kimfano labda unakuta labda mpiga picha bora. Kwa mtu anajua kumbe mtu fulani anajua anaweza sana, ngoja tumtumie.
Ndio.
Sawa? Mtu anakuta labda mtu MC bora. Kumbe yule mpaka muonekana bora Sengerema nzima, ngoja tumtumie kwenye kazi zetu.
Au sio?
Mfano labda waandaji bora. Sio waandaji bora hapa. Unaweza mtu akasema wewe unaandaa show. Anaweza akaja mtu kutoka nje, yeye ana hela lakini hana idea. Au ana jina kama lako. Sawa? Anatumia jina lako Wasafi Entertainment, akaandaa show kupitia Wasafi Entertainment, ukaingiza hela kupitia yeye. Na jina lako likaendelea kuwa kubwa.
Au sio?
Ndio maisha yanaenda hivyo.
Eh bwana, Mbinu ya kwanza kabisa ili uweze kushinda mwanangu ni kujiamini wewe mwenyewe kwanza. Unaweza, umechaguliwa kuwa mmoja wa washiriki wa kuwania hizo tuzo. Ni siku ya tarehe 25 tutakutana mle ndani ya ukumbi wa Maengela, alafu tunafanya ya kwetu, tunawakabidhi wanetu tuzo. Shout out sana mwanangu, nakubali sana.
Poa poa.